Mimi na wewe hatujamalizana Martin, na inavyoonekana hata uniwazi, maana kwa jinsi ulivyonenepa sidhani kama unapata hata muda wa kunifikiria.
Huyu nani? Mbona anaonekana ananijua sana? Who are you? Who are you? Ukimwangalia Joti sio Joti, sijui yupo kama nani, mfupi mfupi hivi, fana fana nijua.
Bibi, bibi uko wapi wewe? Bibi njoo, nahitaji msaada wako tafadhali.
Ni hatari sana mjukuu wangu, sitisha haya mapambano.
Yule mtu anaonekana na nguvu sana bibi, bila shaka ameshanitambua.
Yule amekuja kutambaratisha kila kitu tulichokipanga. Kwa sasa haitawezekana.
Una maana gani bibi? Kwamba tuache tulichokianzisha?
Tutafute njia nyingine mjukuu wangu, tumeshakwama.
Hapana bibi, siwezi kurudi nyuma. Ni usiku wa leo tu. Usiku huu mmoja kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Mwili wangu utarudi na maisha yangu yataendelea kama kawaida.
Ulimtaka Chimwene nasi tukamrudisha kwa ajili yako. Kulingana na mila zetu za kichawi, ni lazima kwanza urudishiwe mikoba yako yote. Hapo ndipo mfunge ndoa kwa mara nyingine na muwe mwili mmoja.
Mwasi yupo tayari kupokea mikoba yake tena, na pia yupo tayari tufunge ndoa.
Basi kama Mwasi yupo tayari, hayo yote inabidi yafanyike usiku wa leo haraka iwezekanavyo.
Ni kweli nipo tayari kwa hayo yote, lakini tafadhali sana, naomba isiwe usiku wa leo.
Ni kweli kiongozi, labda kama tutafanya usiku wa kesho kutwa.
Na kwa nini sio usiku wa leo?
Bado kuna mambo tunayakamilisha.
Nisikilize mjukuu wangu, mimi ni bibi yako, najua vitu vingi sana. Hii vita inahitaji tujipange upya, nikisha ndio tuendelee.
Mimi nadhani tulishaagana bibi. Wewe nenda.
Na kueleza mambo.
Sitaki kusikia maneno yako bibi. Nimekwambia niache. Siwezi kurudi nyuma. Wewe nenda. Hii vita ni yangu, nitapambana mwenyewe.
Na tukiwa sawa, basi tutakuwa tayari kutimiza kile tunachotakiwa kukifanya kwa wakati.
Na hatutazidisha siku zaidi ya huo usiku wa kesho kutwa.
Sawa, haina shida, mimi nimewaelewa. Lakini ninachowaomba tu, fanyeni mambo yenu yote kwa haraka zaidi. Hiyo kesho kutwa ikifika, hatutasubiri. Sawa. Karibuni sana.
Shidox, nataka nikusaidie.
Sijakuelewa bado.
Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu, naijua hali yako ya uchumi ilivyokuwa ngumu. Huu mzigo wa Nino utakuelemea.
Victor, hebu niambie basi kitu kinachoeleweka mimi nikapata kuelewa, kwa sababu unaponiambia hivyo kimafumbo mafumbo unakuwa unaniweka mimi njia panda.
Labda nilikuwa sijakwambia kabla. Ninataka nifungue pharmacy kubwa sana hapa. Kwa hiyo nina safari ya kwenda China kufuata dawa za kila aina. Nitakaporudi nitamtibia Nino.
Victor, mbona unanichanganya ndugu yangu, unaniweka njia panda? Niambie mara China, mara pharmacy, mara matibabu. Niambie nini kinachoendelea kakaangu nijue.
Nachokimaanisha ni kwamba nitakaporudi tu matibabu na gharama zote za matibabu ya Nino yatakuwa chini yangu.
Brother, kiukweli sina cha kuongea Victor, zaidi ya kukuombea tu kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, akutilie baraka nyingi, kila unalolipanga lifanikiwe, kila unalotaka kwenye maisha yako litimie. Kiukweli nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Usijali rafiki yangu, ujue ni ndugu yangu sasa. Kwa hiyo mambo yako, matatizo yako yote yapo juu yangu na kukaribisha muda wowote ule. Uwe na amani.
Mwili wake umehifadhiwa humu.
Tunautoaje sasa huo mwili? Tumefanikisha Chimwene.
Tumefanikiwa mpenzi.
Nilijua mlichotaka kukifanya kabla hakijatokea. Tuliwapenda sana. Tuliwabeba na kuwachukulia kama sehemu ya familia yetu. Kila tulichokifanya kilikuwa ni kwa sababu ya maslahi yenu. Wala hatukuwahi kufikiria wala kuwaza kama kuna siku mnaweza mkabadilika na kuwa wasaliti.
Achimwene anakosa. Mimi ndo wakulaumiwa kwa kila kitu.
Mwasi hana kosa lolote kiongozi. Anachokiongea ni kwa sababu tu ya kunitetea mimi. Ila mimi ndo wakulaumiwa kwa kila kinachotokea hapa.
Achimwene, acha tafadhali. Huu ni mzigo wangu mimi na nitaubeba mwenyewe.
Unajidanganya Mwasi. Huu ni msalaba wangu mimi mwenyewe. Na nipo tayari kubeba juu ya mabega yangu.
Nyinyi wote mnahesabika kama wasaliti. Adhabu atakayoipata Mwasi ndio adhabu hiyo hiyo atakayoipata Achimwene. Katika hili hakuna atakayesalimika. Jitokeze. Najua wewe ni nafsi ya Kisabengo, umeufuata mwili wako. Ila nakuahidi hautoambulia kitu chochote.
Nina shida na mwili wangu. Siwezi kuishi kama kivuli hali ya kuwa niko hai.
Hatukutaka kuuangamiza mwili wako kwa sababu tulijua kivuli chake kitakuja kutusumbua. Na ashukuriwe sana bibi yako kwa kukulinda wakati wote. Vinginevyo ungekuwa mauti tangu zamani sana.
Siwezi kufa kwa mpango wa binadamu. Na kufa kwa mpango wa Mungu tu. Na siwezi kufa mpaka nihakikishe nimewaua mmoja baada ya mwingine. Nitahakikisha na wasagasaga kama mahindi. Na sitobakisha hata punje ya ukucha kati yenu.
Leo ndo siku ya kuua mwili pamoja na kivuli chake. Hutatusumbua tena, mwanamke wa dalali uliyeshirikiana wewe na mwanaume wako kuuza eneo letu. Leo umekamatika. Naanza kuuangamiza mwili wako. Kisha nafuata wewe kivuli mwenye laana.
Njoo kwenye mwili wako haraka.
Na kuhakikishia Kisabengo, hautochomoka kwenye huu mji. Lazima nipoteze maisha yako.
We binti mchawi, unafanya nini hapa chumbani kwetu?
Imekuwaje uko hai wakati ulishakufa?
Kwa sababu wewe ndo malaika mtoa roho na ndo maana una ratiba za kifo changu, sio? Ulizani nitakufa kirahisi? Siwezi kufa mpaka nihakikishe nimewasambaratisha nyinyi nyote.
Lakini mimi nimeshakiri kwa Mungu wangu. Nataka kabisa kuacha uchawi. Naomba usiniue dada.
Haiwezi kuwa rahisi kiasi hicho. Kwa sababu yenu nimeteseka sana. Kwa ajili yenu nyinyi mkanifanya nikapitia maumivu makali kupitiliza. Huyu mwanamke mnayemuona kwa sasa hapa ni mwanamke mpya kabisa, sio yule Kisabengo wa siku za nyuma. Umenipata?
Mshahara wa dhambi ni mauti ya Chimwene. Hicho kifo hakikuwa cha kwako, lakini kwa kuwa umekihitaji, sina budi kukuacha ufe.
Nakiri kuwa nimekosea na nimevunja miko ya chama chetu. Nisamehe kiongozi. Naomba nisamehe, naomba nisamehe kiongozi.
Kufa mbwa wewe. Hakuna nafasi ya kusamehewa kwa msaliti kama wewe.
Achimwene, Achimwene. Achimwene amka.
Bibi, ni kitu gani kinaendelea? Mbona sielewi?
Hiyo kinga ndio silaha kubwa ulionayo kwa sasa, na kama ukiitumia vizuri, basi itakupa ushindi mkubwa sana.
Ina maana bibi
ameshakufa huyo, hesabu yake haiko tena.
Lakini bibi, mimi sikutaka kumuua.
Hata Mungu anajua hukutaka kumuua.
Maskini alikuwa bado ni binti mdogo sana, na mbona alishakiri kabisa yuko tayari kuacha uchawi. Bibi, najisi ni mtu mwenye hatia.